Naitwa ndugu Altaf Mansoor, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mansoor Oil, Moil. Kwanza niseme tunashukuru sana Wizara ya Nishati kutupa fursa kupartner nao kwa sponsor kwenye conference na exhibition hii ambayo ni muhimu sana kwa East Africa. Nafikiri tumefaidika kwa kuona option kwamba tuwekeze kwenye maeneo gani mengine, kuacha mafuta kama mafuta, gesi asilia, alternate energy sources. Kwa hiyo nafikiri hiyo imetusaidia kufungua fursa zaidi za kuangalia namna gani tuwekeze ili tuweze kupartner na serikali ili kuwe na just transition, kwa sababu tunahitaji maendeleo, lakini pia lazima tutunze environment. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni fundisho kubwa, lakini tunaangalia sasa kwamba namna gani tu support sustainability kwa maana ya clean cooking gas ambayo mama Mheshimiwa Rais ana champion, lakini pia kupanda miti zaidi kusustain environment yetu. Kwa hiyo tumefaidika sana. Moil tunapatikana Kigamboni, lakini wito wetu ni kwamba wananchi lakini wafanyabiashara tuwekeze kwenye mikakati ya kutunza environment. Ni muhimu sana tutunze mazingira yetu kwa sababu mazingira yanatutunza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyatunza. Kwa hiyo nasema let's aggressively tuungane tuweze kusupport sustainability. Kwanza niseme nampongeza sana mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwamba yeye ame champion clean cooking gas lakini pia environment. Kwa hiyo nafikiri sisi kama wananchi wake ni wajibu wetu kufata nyayo zake to support environment sustainability. Ni muhimu sana, hasa clean cooking gas ni muhimu sana kwa sababu karibu akina mama na watoto 300,000 wanakufa kwa mwaka kwa sababu wanatumia vyanzo ambavyo sio safe. Kwa hiyo lazima tuokoe hizo maisha. Ni muhimu sana tuokoe, lakini pia waweze kuishi na kufanya kazi kwa amani zaidi kwa sababu environment ni nzuri na ni safe. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja kwa nafasi yetu kama wananchi, wafanyabiashara, tuungane. Lakini ningeomba kama Wizara ya Nishati ingekaa na mikakati, tukaitwa wafanyabiashara wote wa mafuta, tukapanga mikakati, wakasema tuweke timeline, tuweke vision, tuweke goal kwamba tunataka tupande miti fulani au tuweze kusupport clean cooking gas kama wanaoagiza mafuta, basi tufanye hilo. Naamini inawezekana. Tunaomba tu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu aweze kukaa na timu yake kuangalia sisi wana mafuta tunaoagiza mafuta namna gani tunaweza tukasupport, kuwe na vision ambayo itatupeleka tuweze kufaidi nchi yetu, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara tunapata faida, lakini tunataka turudishe ile faida kwa jamii ili tuweze kutunza jamii yetu.